Wananchi tuna shida kubwa sana. Kuna ndugu zetu wako ndani ya maji, lakini hatuna usaidizi wa kutusaidia. Tunasumbuka wenyewe, tumepiga maji, maji hayaishi. Tukalilia kaunti katuletea mashini, mashini haifanyi kazi yoyote. Imebidi tena tumeenda kutafuta mashini zetu wenyewe tunajisaidia. Serikali, serikali, kama mko serikali, saidia sisi. Tunalala msituni, tunanyeshewa, hakuna kitu tunakula huko. Hata achana lishe ya kukula, tunaomba mtusaidie watoto wetu watoke ndani ya maji. Kura tunapiga lakini tuoni msaada ya kupiga hii kura.
Toka Alhamisi ndugu yangu ako hapo chini na ameoza. Nashangaa na tuko na nani? Tuko na government hapa, lakini hakuna kitu imetusaidia. Iwe chakula tunajitafutia wenyewe. Iwe pesa ya kuweka mafuta tunatafuta wenyewe. Nilishangaa jana walileta mashine hapa. Mashine sijui ni ya kuangua vifaranga. Nilisikia ni ya kuangua vifaranga ilichukuliwa Ikerege ikaletwa hapa. Hata si yenyewe ilitoka Migori. Ikaletwa hapa, watu mashine zilikuwa zinafanya kazi. Wakaambia watu watoe mashine waweke. Mashine waliweka hiyo mashine yake yao na wakaweka mafuta yakaja, lakini haifanyi kazi. Imelala hapo, tunahangaika tu na mashine imelala hapo na mafuta.
Janga kama hili linapotokea kwingine haichukui siku mbili kama halijatekelezwa, lakini sisi hapa kwetu hakika ni kwamba wafanyakazi walioko hapo wanategemeanga hii mine, na ningeliomba ya kwamba kusema serikali hatuioni. Ilitulazimisha sisi, mmoja wa wale ambaye nilipiga kelele nikamwambia kwamba hata kama ni county ikachukua vyombo vyao ikarudi navyo Migori, wananchi wakajitolea wakaleta virasha, ndio tangia jana tungali tunang'ang'ana kutafuta mili, na mpaka mahali ambapo tunapotafuta hiyo mili ni zaidi ya mita 100. Mpaka wa leo serikali hung'ang'ana kuja kuangalia tu masilahi, lakini kusaidiana na mambo yale ambayo yanafaa kusaidia mwananchi hatuyaoni. So kilio changu ni kwamba sisi kama wananchi, hii ndio migodi inayonufaisha watu. Nisingelisema ya kwamba migodi ifungwe.